Taarifa ambayo imezagaa katika mitandao ya kijamii inatajwa kwamba viongozi wa mataifa ya Ulaya katika muungano wa kujihami magharibi NATO wamefanya mkutano na kukubaliana ya kwamba waagize majeshi katika kisiwa cha Greenland, eneo ambalo rais wa Marekani amefahamisha kwamba ardhi ya kisiwa hicho inatakiwa kumilikiwa na Marekani. Ardhi ambayo kwa muda mrefu kutokana na makubaliano ni ardhi ambayo ipo chini ya mamlaka ya Denmark. Rais wa Marekani Donald Trump muda mchache tu baada ya kutawazwa alifahamisha kwamba mfereji wa Panama na maeneo mengine ikiwemo kisiwa cha Greenland inatakiwa kuwa chini ya milki ya Marekani. Kuhusu kisiwa cha Greenland, mataifa ya Umoja wa Ulaya yameonyesha wasiwasi kutokana na kauli hiyo ya rais wa Marekani kuhusu kisiwa cha Greenland ambacho mataifa ya Ulaya yanatambua ardhi ya Greenland kuwa chini ya milki ya Denmark. Hivyo basi kitendo cha Marekani kutaka kuchukua kisiwa hicho ni kinyume na makubaliano na kuchukua maamuzi kulingana na kile ambacho kimezagaa katika mitandao ya kijamii. Tayari mataifa ya Umoja wa Ulaya yanachukua jukumu la kupeleka wanajeshi katika kisiwa hicho iwapo Marekani itaendelea kusisitiza ya kwamba Greenland inatakiwa chini ya milki ya Marekani. Jambo hili litakufanya ujiulize ya kwamba vipi mataifa ya Umoja wa Ulaya katika muungano wa NATO yatachukua jukumu la kuweza kupeleka wanajeshi katika kisiwa hicho cha Greenland wakati ambapo Marekani pia ni mwanachama katika muungano huo wa NATO. Ni kitendo ambacho kimetajwa kwamba ndiyo mabadiliko makubwa ambayo yalitajwa kwamba yatashuhudiwa katika kipindi hiki cha Rais Trump ambaye yupo madarakani. Kwa nini rais wa Marekani achukue maamuzi kama hayo kinyume na washirika wake wa kihistoria ikiwa ni Ulaya na muungano huo wa NATO, katika kipindi ambapo tayari muungano wa NATO, aidha mataifa ambayo ni washirika wa NATO walikuwa pamoja ikiwemo Marekani dhidi ya Urusi, huku pia ikishuhudiwa ya kwamba Marekani tayari imeapa mgongo mataifa ya Umoja wa Ulaya katika kutatua mzozo uliopo kati ya Urusi na Ukraine. Ni jamii sana utamaduni, unasemaje kuhusu uwezekano wa kupelekwa wanajeshi wa NATO katika kisiwa cha Greenland kwa lengo la kuzuia Marekani isiweze kuweka katika vitendo maneno ya Rais Trump kuhusu kisiwa hicho cha Greenland ambacho ni milki ya Denmark? Tuachie mtazamo wako.